Kwenye mkutano. Je, tunainunua jamii? Jibu ni hapana. Jibu ni kwamba Yesu alipokuwa anahubiri injili hapa duniani alikuwa na injili kamili. Alihubiri neno la Mungu akijua kuna watu wenye uhitaji. Ndio maana tunaona aliweza kulisha wanaume 5,000 na wakasaza wote. Kwa hiyo na sisi tunapokuja mahali, kwa namna Mungu ambavyo anakuwa ametubariki, tunatoa hizo zawadi. Na namna ya kuzipata zawadi, ukija kwenye mkutano tuna mfumo wa kuandaa tiketi ili kwamba Mungu amchague mtu ambaye anadhamiria apate zawadi siku hiyo. Kwa hiyo tunatoa tiketi ambayo moja inakuwa ni original, nyingine copy, lakini zote zinafanana. Sasa baadaye zile copy tunachukua tunaweka kwenye ndoo kubwa, tunamuita mtoto mdogo ambaye hawezi akapendelea kuchukua tiketi yoyote. Baadaye anachukua ile tiketi, anasoma zile namba. Sasa namba zikifanana na namba ulionayo wewe, basi wewe ni mshindi wa ile zawadi ambayo tutakuwa tumeiandaa. Kwa ni namna ya kubariki jamii ambayo inatuzunguka au jamii ambayo tumekwenda kuitangazia neno la Mungu. Tumemwona Mungu akiwa mwaminifu sana. Zawadi hizi tunaziombea tukishazinunua na wanaozipata toka nimejiunga kwenye huduma hii, sijawahi kuona mtu ambaye sio mhitaji anapata zile zawadi. Tumekuwa kwenye nchi nyingi. Nitoe mfano mdogo, tulikuwa Uganda, mama mmoja alikuwa ameachwa na mume wake, mume amekimbia kabisa, amemtelekezea watoto wengi. Yule mama akaja kwenye mkutano akajishindia pikipiki mpya. Kilichotokea, yule mume wake aliposikia mama ameshinda pikipiki, alirudi nyumbani kwa furaha, akamwomba mke wake msamaha, maisha yakaendelea. Kwa tumefanyika baraka kupitia zawadi. Amen. Lakini jambo la pili, kwa nini hatujaondoka? Na serikali jana iliamuru tuondoke kwa tamko la mkuu wa mkoa. Tulipomaliza kikao pale na lile tamko lilipotolewa, wako viongozi wetu wa manispaa ya Tabora CPCT waliweza kurudi kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa na wakaenda kumwomba mkutano uendelee. Majibu yaliyotolewa na mkuu wa mkoa akasema basi wageni wasiondoke kwanza wakati hili jambo linafanyiwa uchunguzi. Kwa ndio maana bado tupo na tunaipenda Tabora sana. Swali jingine limeulizwa, kwa nini rangi kwa watoto? Manufaa ya rangi kwa watoto. Wananufaikaje hawa watoto kwenye hizi rangi? Kama nilivyosema kwenye maelezo yangu ya awali kwamba watoto hupenda kujifunza kwa mifano na watoto wanapenda rangi. Sasa ukiwaletea ujumbe ukaweka kwenye rangi, ni rahisi sana kukumbuka. Kwa mfano, katika kiganja chetu hiki inaonyesha rangi ya zambarau. Ukimwambia mtoto kwamba kwenye kile kiganja tulichokufundisha rangi ya zambarau inamaanisha habari njema, itakuwa ni rahisi sana yeye kukumbuka kwamba habari njema, kumbe Mungu ananipenda. Na alama ya pili hivyo, labda alama ya ambayo ni blue, kwamba hii inamaanisha habari mbaya kutokana na sisi. Najua hii tafsiri inaweza isiwepo miongoni mwa watu wengine, lakini sisi kwa huduma yetu, kile ambacho nimekieleza ndio tafsiri hasa ya huduma yetu na matumizi ya hicho kiganja. Aha. Na pia Roho Mtakatifu anawakilishwa na njiwa. Lakini jambo jingine ambalo limeulizwa, kwa nini alama hazikuwepo wakati tunaanza maandalizi ya mkutano huu? Jibu ni kwamba, ndugu waandishi wa habari, tulipokuja tarehe 6 mwezi wa kwanza, tulitegemea kuanza huduma ya kwenda mashuleni mapema sana. Na hata kwenda ile tarehe 6 kwa mkuu wa mkoa, tulikwenda kuomba kibali. Tukipita ngazi zingine, kwa mkurugenzi, kwa afisa elimu sekondari, kote tulipita kule. Lakini majibu, kwa sababu tulisema tutakuwa pia na zawadi ya mipira, tukaambiwa kibali hakitatolewa mpaka waione mipira imefika Tabora. Sasa basi, ilikuwa ni vigumu kuanza kufanya kutembelea shule za mkoa wa Tabora kwa sababu mipira ilikuwa haijafika. Na mipira imekuja kufika siku ya Jumatano iliyopita. Na ndiyo maana siku ya Alhamisi tulikwenda kuomba sasa kibali na tukakabidhiwa siku hiyo na tukaenda kufanya uzinduzi. Lakini sio kweli kwamba tumeanza kuzitumia labda mwishoni kwa mkutano, hapana. Mahali popote tulipokwenda, tumekwenda kwa mfano, nimesema ile mikoa Mwanza, tumekwenda Geita, tumekwenda Iringa na tukamalizia 2022 Songea. Huwa tunaanza huduma ya mashuleni mapema sana. Wiki yetu ya kwanza tukishafika, tukipata vibali, wiki ya pili tunaingia mashuleni, kwa sababu lengo letu ni kupeleka ujumbe kwa wanafunzi kwa mkoa mzima, kwamba mbona kwenye mabango yetu yanayotangaza mkutano hii alama haipo.
Maelezo yangu ya awali nimesema hivi vitabu tunavipeleka kwa wanafunzi, na wanafunzi wako attracted ama wanavutiwa na rangi kuelewa ujumbe vizuri. Sasa haziko kwenye mabango kwa sababu watu hivi vinakwenda mashuleni. Kwa hiyo kwenye mabango hatuwezi tukaweka hivi. Hata tukienda sekondari kwenda kuwashirikisha neno la Mungu, hatutumii viganja vitano. Wao tunawaambia tu jamani, kuna mambo matano ambayo mnapaswa kuyaelewa. La kwanza, habari njema, Mungu anakupenda. La pili, habari mbaya, sisi ni wenye dhambi. La tatu, habari mbaya zaidi, mshahara wa dhambi ni mauti. La nne, suluhisho, kuacha dhambi ama kumwamini Yesu. Na la tano, kumwamini Mungu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo hatuweki kwenye mabango kwa sababu hiyo, kwa sababu ni vitabu vinavyotumika mashuleni kwa watoto.
Na labda nyongeza, ni vizuri serikali itambue kwamba sisi watu wa kiroho tuna lugha zetu za kiroho ambazo usipotafsiriwa na mtu wa rohoni huwezi kujua maana yake. Huwezi kuwekewa hii alama kwenye bango tu barabarani peke yako kaanza kuitafasiri, sio rahisi. Mpaka ukutane na watu wa kiroho wanaojua mambo ya kiroho wakueleze tafsiri ya kiroho, maana kiganja kila mtu anakitumia apendavyo, lakini sisi kiroho tumeona hiyo ndio tafsiri sahihi. Asanteni sana.
Ya wilaya ya manispaa. Kwa hiyo yeye ni kiongozi na ni katibu na amekuwa akihusika mara kwa mara katika kuratibu hizi shughuli kwa sababu zinafanyikia mahali hapa. Kwa hiyo kitu ambacho alionekana jana ni kwamba alikuwa yeye yupo kama kiongozi ambaye anaratibu hizi shughuli. Cha kushangaza ni kwamba mkuu wa mkoa hajashirikisha uongozi wa mkoa, kwa sababu hili jambo liko katika hii level. Kwa hiyo angetakiwa kupata fafanuzi kutoka kwa viongozi wa CPCT ngazi ya mkoa, tungemfafanulia hali halisi ya huu mkutano na mambo yanayoendelea. Ni kwamba jitihada zimefanyika na bado zinaendelea. Ndio maana tuko mahali hapa, ni mojawapo ya jitihada. Na asubuhi kiongozi alikwenda, kwa sababu viongozi wengine tulikuwa na majukumu, kiongozi alikwenda kumuona mkuu wa mkoa lakini akakuta hayupo. Kwa hiyo harakati bado zinaendelea na tunatafuta nafasi ya kuweza kuonana naye ili aweze kuelewa kwamba sisi bado tunahitaji mkutano uweze kuendelea na mkutano hauwezi kusitishwa kwa madhanio tu bila kupata uthibitisho. Akitoa uthibitisho basi tunaweza tukasimama kufanya mkutano.
Sisi tunapotuona hapa tunaamini kwanza serikali yetu ni sikivu sana, ni sikivu sana na inatusikia. Na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni msikivu sana na ni mpenda watu sana na anasikia sauti za wananchi. Na tunaamini baada ya tamko hili kumfikia, atamshauri waziri mwenye dhamana, atazungumza na mkuu wa mkoa. Hatuna mashaka, jambo ni zuri na tunaamini mkutano unaendelea. Hii sio vita, hii ni amani, ni mazungumzo, na tunaamini hakuna shida yoyote, na mkuu wa mkoa ajue kwamba sisi tunampenda na wananchi wake wanampenda. Hii ni namna tu ya kuweka mambo vizuri ili kuendelea kujenga amani na utulivu katika mkoa wetu wa Tabora na kudumisha uhusiano mzuri kati ya viongozi wa dini na serikali na wananchi kwa ujumla. Asante sana.